Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Mtazamaji wetu mtukufu, karibu tena katika kipindi ambacho kwamba kinaangazia miezi mitukufu ambayo kwamba ni miezi ambayo kwamba ni ya Kiislamu. Ikiwa kipindi kimebuniwa na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwamba hakika idadi ambayo kwamba ni ya miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni idadi ambayo kwamba ni ya miezi ambayo kwamba ni 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika tunakukaribisha katika moyo ambao kwamba ni mkunjufu, tupate kujua mwezi wa nne ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ni wa Kiislamu. Utaona katika huu mwezi tuliangalia katika mwezi ambao kwamba ni mwezi wa tatu, mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaangazia katika mwezi mwingine ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ni wa nne katika miezi ambao kwamba ni miezi ya Kiislamu, na huu ni mwezi ambao ni wa Rabiu Thani, mwezi ambao kwamba katika takwimu ama katika kalenda ambao kwamba ni ya Kiislamu, ni mwezi ambao kwamba unaangukia katika idadi ya namba 4. Na hii miezi kama ilivyokuwa katika wanatarehe wanasema kwamba ilikuwa ni wenye kupewa majina ambayo kwamba ni tofauti tofauti na kawaida. Pia wapo katika wanatarehe ambao kwamba wanasababisha kwamba miezi ilipewa katika zama za watu fulani, kama mwezi kama huu, baadhi ambao kwamba ni wanatarehe wanasema huu mwezi uliitwa Rabiu Thani katika kalenda ambayo kwamba ni ya Kiislamu, kipindi ambacho kwamba ilikuwa ni wakati ambao kwamba ni wa Kilabi bin Murra, na huyu alikuwa bado ni babu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi ambao kwamba ulikuwa na baadhi ambao kwamba ni ya matokeo. Ni mwezi ambao kwamba pia vile vile ulikuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mwezi wa tatu, kutoka katika vita ambao kwamba ni vya Daumatu Jandal katika sehemu ambao kwamba ni soko, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anarejea, ama baada ya kwamba Mtume alikwenda katika ile sehemu ambao kwamba ni sehemu ambayo kwamba ni ya vita, na akawahofisha wale ambao kwamba ni wasokuwa Waislamu makafiri, na wakawa ni wenye kutoroka, na wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa pale mida ama siku ambazo kwamba ni kadhaa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa katika Daumatu Jandal na kuokota katika yale ambao kwamba walioacha wale ambao kwamba ni waoga, Rasulu sallallahu alaihi wasallam alingojea. Baada ya kukaa katika muda akawa ni mwenye kurudi. Yapo baadhi ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini alikuwa yeye ni mwenye kukaa na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika hii soko. Miongoni mwa mafunzo ambayo kwamba yanaelezewa na wanatarikhi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia kwamba wale makafiri wamewahi katika Daumatu Jandal, alituma ile kafila ama alikwenda na wale ambao kwamba walikuwa wamejitayarisha kwamba watakwenda kuihami ile ambayo kwamba ni miji ya Kiislamu na pia vile vile kutoa hofu kwa wale ambao kwamba ni wengine ambao kwamba watakuwa ni kupita katika misafara, ikiwa hawa ambao kwamba wasokuwa Waislamu watakuwa pale wanaweza wakawahofisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sababu ni kwamba alikwenda kuwafukuza wale kutoa katika hofu kama ile. Na hapa pia kuna mafunzo kwamba lolote ambalo kwamba linaonekana kwamba lina madhara, linaweza likatatiza katika yale ambayo kwamba ni hali ambayo kwamba ni ya Waislamu, bali linakuwa ni kuondolewa na linakuwa ni kuwekwa katika kando. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kwamba Mtume sallam alikwenda kutoa hofu ambayo kwamba ilikuwa isitiwe na wale ambao kwamba ni makafiri kwa wale ambao kwamba ni Waislamu, bali kwa wale ambao kwamba ni makabila ambao kwamba yalikuwa ni yenye kupita katika sehemu kama ile. Bali katika hii Daumatu Jandal, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile ilikuwa ni vita ambao kwamba ni vya kwanza na viandaa vya kwenda kuwafukuza wale ambao kwamba ni makafiri. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu kama hii ilikuwa bado ni sehemu ambayo kwamba pia ilikuwa ni karibu na sehemu ambayo kwamba ni ya Tabuk, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaandaa wale ambao kwamba ni maswahaba wake, akawa ni wenye kuondoka na wao.
Ndugu zangu katika iman, ukiangalia katika huu mwezi ni mwezi ambao kwamba pia vile vile uliingia baada ya mwezi kwamba wameondokewa na kipenzi ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal pia vile vile ni mwezi ambao kwamba ulikuja baada kwanza ya furaha ya kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal, na pia vile vile katika kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi ambao kwamba ni huo huo. Bal katika wanatarikhi wanasema pia vile vile kwamba katika yale ambayo kwamba yalipatikana na yakawa ni wenye kuyatwisha ni kwamba wengi walikuwa ni wenye kuwahusia kijumla Waislamu kwa kuwaambia kwamba hakika haya maisha hayapatikani pengine katika mara moja, bali iwe mtu atakuwa ni mwenye kuishi akijua kwamba na kuna kuondoka. Biidhnillahi tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuangazia miongoni mwa wasia ambao kwamba zilitolewa kwa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii ambayo kwamba ilikuwa ni hali ambayo kwamba ni ngumu, na kuingiliwa na mwezi ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ni wanne, mwezi ambao kwamba ni wa Rabiu Thani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.